Hello guys, mko aje watu wangu? Huyu ni Diblo mwenyewe, Diblo. Umeshinda poa? Leo imekuwa Sunday kwangu, imekuwa njema. So leo nimeshinda tu area, sijatoka, nimeshinda tu indoor. Sikuwa na form guys, sikuwa na mtu wa kunitia form, sikuwa nayo. So nikaamua leo ni kutulia tu indoors polepole, kuchunga mtaa, kuchunga area, kufanya usafi kidogo. So leo nimeona guys, niwaonyeshe kidogo mahali mi huishi. Sijui mtaona poa kweli guys. Hapa ndio mi huishi. Hapa ndio mi huishi, napaita nyumbani, yani nyumbani kwangu, though ni mahali nimekomboa. Si ni nyumbani kwangu kwenyewe kabisa, ni mahali nimekomboa mi huishi. Ni Nairobi guys, msione ni ushago. Ni Nairobi. So mi huishi hapa. Landlord alinipea hapa niishi. So tunaishi hapa tenants kama watatu hivi. So hii ndio mlango yangu, hii ya kwanza ndio mlango yangu guys. So mi huishi hapa. Na life inakuwa poa tu kwangu, inakuwa simple. Kuna vitu mi hupanda hapa kama miwa, unaweza ona guys, kuna miwa. Kuna miwa na mandizi na kienyeji. So hapa life ni simple. Ukitaka mahindi pia iko. Kienyeji iko. Life ni simple tu. Kupika kuhitaji gas. Naekelea tu mawe hapo chini. Ni mawe tatu. Napika kama ni sembe, kama ni chakula yote mi hupikia hapa. Sina ile stress ya kushinda nikifill gas kila time. Although kukinyesha ndio shida. So inabidi nichukue mwavuli, nijikinge nikipika. Life ni simple hapa tu. So hapa ndio huishi, mi hutulia hapa. Na hapa changamoto tuko nayo tu maybe ni ile tu choo. Choo ndio shida guys. So ikifika usiku huwa tuna mtu huamua, kuna wale huamua tu wanajisaidia kwa pepa. Inaitwa flying toilet. Unarusha next. Mbele kuzuri. So guys, mi nikisha toka shughuli mi hutulia hapa polepole. So hii keja mi hulipa 250 guys, end month. Only 250 Kenyan shillings. Na bills za maji tu pekee. Takataka huwa tulipi. Takataka tunamwaga tu hapa nje. End month huwa tunachoma. Ama saa zingine unaweza weka kwa gunia time usiku kama mtu hakuoni, pia unarusha huko mbele kuzuri pia. Na tuna cut cost namna hiyo guys. So hii nyumba ni nyumba fiti tu guys, msidharau hivyo, ni nyumba fiti. So nilikuwa nafanya usafi kidogo, nimemaliza kufua hapo. So ni kutulia tu guys. Hii nyumba though nilijaribu inaitwa kupatition ama kupetition katikati ikuwe kama bedsitter. Ni ya mabati lakini nilikuwa najaribu kuunda ikuwe kama bedsitter ya mabati. Ka bedsitter kama mabati. Though choo ndio shida, imenilemea choo guys. Unajua choo lazima uweke mahali hiyo mambo itakuwa inaenda. So sijafanikiwa kuchimba inaitwa aje guys, nimeisahau kidogo. Septic tank. Sijafaulu kutengeneza septic tank. Nahitaji pesa mingi guys. Na hata nikiunda ni mahali nimekomboa guys. Hizo ni a lot of expenses najitakia tu guys. Na nitaziacha hapo siku moja nikitoka. So mimi hutulia hapa guys. So najaribu kukatanisha kakuwe ka bedsitter nitulie hapo.
So life inakuwa simple guys, unaona ni kiasi tu guys. Tunaishingi hapo na mzae. Niko na beshte yangu mzae tunaishi naye hapo, ndio huyo guys. So wanaenda kutafuta supper tukule guys. Life inakuwa simple guys. Tuna enjoy guys. So wale watu wako majuu guys, mkwe anashinda nikiwaambia mkipata kafomu huko mnatuitia huko vijana wa Kenya. Na wengi tunatamani kufika huko lakini tujafanikiwa. Wenye mmefanikiwa mtu tukumbuke guys. Kwa kuwa huku Kenya life si vile easy. We are really struggling guys to meet our daily bread guys. So life ni ngumu Kenya guys. So huko majuu kukiwa vizuri mnatuitia, msitudanganyange usikuje huku life ni ngumu na nyinyi mna survive aje kaa ni ngumu huko. Wacheni tukuje tujionee guys. So wale mafriend zangu, wale wananijua wala wanijui guys, mkipata ka connection huko mnaniita. Pia mi hutamani kukuja majuu guys. So msituache hivyo guys. Unaona huku Kenya life si rahisi guys. Kung'ang'ana polepole. Lakini kwa imani siku moja nitafika huko. Guys, wacheni sasa niende kuona kaa nitapata kitu kidogo yenye nitakula hivi guys. Situkue na siku njema. Tuonane wakati mwingine.